Mbali na hayo ni kwamba waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amewataka Wakenya wawe watulivu huku serikali ikiendelea kukadiria mikakati ya kuimarisha uchumi na kupunguza gharama ya maisha. Akikiri kwamba maisha ni magumu kwa Wakenya, Mudavadi amesema serikali inatafuta ushirikiano wa kina na endelevu katika sekta ya biashara na uwekezaji ambao utasaidia kuimarisha uwezo wa Kenya kwa ulimwengu. Alisema hayo alipomwakilisha Rais William Ruto kwenye ibada ya utoaji shukrani iliyofanyika katika uwanja wa kanisa la New St Michael na All Angels Cathedral huko Bondo, kaunti ya Siaya. Aliandamana na waziri wa teknolojia ya habari, mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo pamoja na viongozi wengine. Awali Mudavadi alifungua rasmi kanisa la ACK Trinity House mjini Bondo na kuongoza hafla ya kuchangisha pesa katika kanisa hilo.
As a country, let us work together. Wacha tukue pamoja. Najua tuko na changamoto hapa na pale, lakini vile huwa nasema mkiwa kwa shimo amlumbani, mnaona vile ya kutoka kwa shimo. You find out how to get out of there.
It means that we are all alive to what is happening. And I can tell you that we are going to work through the difficult times, and you will see the difference. This, again, nasema muniangalie vizuri, you shall see it.